Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies, and businessmen in shipping. Nguhulla TV.
Ndugu Mtanzania, nipo hapa siku ya leo kwa sababu ya maswali ambayo nimeulizwa na wanafunzi na watu wa kutoka kwenye industry ya shipping na sehemu mbalimbali, wakiuliza kuhusu kozi mpya ambayo imeanzishwa pale Dar es Salaam Maritime Institute, kozi ya muda mfupi au short course ya mwezi mmoja inayoitwa Professional Certificate in Port Agency. Nimeuliza mtaani tu na watu, kwa hiyo nikaona ni vema ni clear doubt kwa sababu mara nyingi nimekuwa kwenye vyombo vya habari nikitoa mentorship kutokana na shipping industry inavyofanyika Tanzania na vile ambavyo ina potential nyingi kwa watu ambao wameamua kubobea katika taaluma hiyo au kwenye industry hiyo, lakini pia tukilinganisha na practice za duniani, dunia nzima, kwa sababu shipping ni international trade. Basi naomba tu niseme kwamba ile kozi ya muda mfupi ya mwezi mmoja ambayo Dar es Salaam Maritime Institute wameianzisha, wameisha itangaza, ni kozi ya muhimu sana ambayo sisi professionals tunaunga mkono sana. Ni jitihada kubwa. Najua Dar es Salaam Maritime Institute wanatoa certificate ya masomo ya usafirishaji kwa njia ya meli, diploma, degree, lakini wamekwenda mbali zaidi mpaka masters. Tunajua kabisa kwamba katika Afrika Mashariki na Kati hiyo ni masters pekee, ni chuo pekee ambacho kinatoa masters upande wa maritime transport kwenye shipping. Sasa ninapenda tu kutoa mapendekezo yangu mimi kama ni mdau au professional katika port and shipping kwamba usichelewe wala usijiulize ulize kuhusu hii kozi mpya ambayo inaanzishwa hapo Dar es Salaam Maritime Institute. Ni ya muhimu mno. Wanafunzi wote mliomaliza Dar es Salaam Maritime Institute, wanafunzi wote mliomaliza Bandari College, wanafunzi wote mliomaliza chuo cha usafirishaji pale NIT, kuna wale wanafunzi waliosoma ile post graduate diploma in port and shipping, hapa ndio mahali penu. Lakini uzuri wa kozi hii kwa jinsi ilivyo inavyofanya kazi, kwa jinsi ilivyo muhimu, hata wanafunzi ambao wapo ndani ya masomo, continuing students, hii kozi inawahusu. Lakini mameneja wa bandari, mameneja kwenye makampuni ya meli, kwa wadhibiti freight forwarding industry na importers na exporters wote, hii kozi inawahusu. Sasa ni nini basi port agency? Hiyo kozi ya muda mfupi ya port agency ni kitu gani? Kwanza nianze tu kusema mwanzoni, usije ukafikiri kwamba port agency maana yake ni uwakala wa bandari. Hapana, ni neno la kitaalamu sana ambalo linataka anayetafsiri awe ni mtu ambaye amefanya kazi humo, lakini pia analifahamu hilo neno kwa dhana ya kimataifa. Kuna mawakala wa meli dunia nzima ambao wanashughulika na meli, lakini huu uwakala wa meli umegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza inaitwa ni meli za utaratibu maalum, zile meli zinaitwa liner agents au liner ships. Liner ships. Kwa hiyo liner ships zinahudumiwa na wakala anayeitwa liner agent. Hivyo anahudumia meli ambazo zina utaratibu maalum, meli ambazo principal wake kabla ya kuja kwa mfano Tanzania ataweka mkataba na huyo wakala kwamba zile meli zinakuja kwa utaratibu maalum, tunasema specific schedule or specific voyage or specific time. Zitakuja kwa muda fulani, labda kwa miezi, kwa miaka 3 au miaka 6. Kwa hiyo wakati huo ambapo hizo meli zinakuwa zina operate katika bandari husika, kuna mkataba maalum ambao huwa unasainiwa kati ya huyo mwenye meli ambayo ni principal au carrier na wakala wake. Na mikataba ya liner agents kati ya principal na mwenye meli tunasema kwamba inaongozwa na formality kutoka FONASBA, Federation of National Association of Shipbrokers and Agents. Sasa wale wametoa format kabisa ya mkataba wa meli za aina kama hizo. Kuna meli za magari, kuna meli za makontena, kuna general cargoes, zina utaratibu kama huo kwamba yule wakala wa meli anasaini mkataba na principal wake kwa muda mrefu kiasi cha kwamba endapo huyo mwenye meli au carrier ataamua kutumia wakala mwingine akamuacha yule wakala ambayo amekubaliana kwenye mkataba, lazima huyu wakala alipwe compensation, alipwe fidia kwa sababu kuna damage. Wewe umesaini mkataba na mtu kufanya kazi muda mrefu, ghafla unaona kwamba mwenye meli anasema sasa anafanya kazi na mtu mwingine. Kwa hiyo kuna mkataba maalum kabisa ambao unashughulika na liner vessels, liner agency. Na wakati mwingine hata kama kwa kazi ambazo wakala amezifanya yule principal hajamlipa, let's say kwamba mawakala wa Tanzania kuna wakala mmoja anayeshughulika na liner ships alafu hajalipwa na carrier wake, ni rahisi tu kujua kwamba hata kama hajanilipa katika call hii, atanilipa katika call inayokuja kwa sababu tupo naye kwa muda mrefu. Lakini kuna utaratibu wa kushughulika na meli zingine zinaitwa tramp ships. Tramp ships ni meli ambazo zinakuja kutokana na market Tanzania. Inawezekana kuna demand ya ngano Tanzania, ile meli itakuja, ikishaleta ngano inaondoka. Kwa hiyo kuna wakala pale ambaye atahudumia hiyo meli wakati tu ngano inatakiwa, lakini huyo mwenye meli atakapoondoka, atakaporudi siku nyingine tena kuna demand, sio lazima mtumie wakala yule yule, anaweza kumtumia wakala yoyote kwa sababu zile ni tramp ships. Na habari ya tofauti upande huu ni kwamba hizi tramp ships huwa zinakuwa hazina mkataba maalum kati ya wakala na carrier au wakala na principal. Kwa nini? Kwa nini usaini mkataba na mwenye meli ambaye atakuja tu leo halafu akiondoka anaweza asirudi tena? Meli inaita mafuta kwa sababu kuna haja ya mafuta, lakini akishaondoka sio lazima aje kwako tena, anaweza kujiendea kwa mtu mwingine. Kuna meli nyingi tunaziona hapa Dar es Salaam sasa, zipo hapo zinashusha klinka, nyingine zinashusha ngano, zingine zinashusha vitu mbalimbali. Iron ore. Sasa hizi meli zote za utaratibu kama huo ni tramp ships ambazo zinakuja kwa sababu ya mahitaji maalum ya wakati huo, na utaratibu unaotumika kuhandle meli kama hizo uko tofauti kabisa na liner ships. Kuna changamoto nyingi sana za meli kama hizo, kwa sababu endapo mwenye meli yeye hana biashara ya kudumu huko Tanzania, atakuja tu wakati kuna demand, ina maana kwamba mnalipana tu kwa wakati huo huo ambapo biashara hiyo ipo. Sasa wewe wakala wa meli, kama umelipa bandarini, umelipa bandari kwa niaba ya mwenye meli, halafu akaondoka, na baada ya kuondoka asije kulipa tena, yani akaondoka halafu asikulipe pesa, utafanyeje? Utamdai wapi wakati tunajua kwamba anaporudi tena anaweza asipitie kwako, akapitia kwa mtu mwingine? Kuna njia gani za kutaka wewe wakala wa meli ufanye kazi vizuri zaidi? Ufanye kazi vizuri zaidi na mtu kama na zile meli tunasema kwamba zinaweka under charter party, maana yake ni meli ambazo wengi wanaamua kukodi. Kama meli haziji kwa utaratibu maalum, ina maana kwamba inabidi umtumie chartered professional aweze kusaidia kukodi hiyo meli mahali ilipo. Ikiondoka imeondoka. Sasa je, kunapotokea migongano, wakala hajalipwa na meli imekuja imeondoka, nini kinamsaidia wakala ili ajihakikishie kwamba atalipwa hata katika meli kama hizo? Lakini kwa sababu meli hizo zimekodishwa, zikifika Tanzania, ni nani atawajibika endapo kuna ucheleweshaji? Je, katika ucheleweshaji huo kuna vitu gani ambavyo katikati vinawalinki kati ya mwenye meli na yule aliyekodi meli? Je, Tanzania kama Tanzania kuna aspect gani zinazohusiana na muda? Tanzania inapoteza nini au ina gain nini tunapokuwa na matumizi mazuri ya muda? Kwa hiyo hizi meli tramp ships, wakala anayezihudumia meli hizo anaitwa ni port agent, kwa sababu mwenye meli lazima aangalie port agent kwa wakati husika, wakala kwa wakati husika.
Anaitwa ni port agent. Sasa hizi meli kuna flexibility kubwa sana. Tunasema kwamba freight market katika dry cargo market or tramp ships ni so volatile. Volatile kwa maana kwamba inategemeana wakati huo market iko namna gani, zina fluctuate sana. Ndugu Mtanzania unayeniangalia hapo, wewe meneja katika makampuni ya meli au bandari na wakurugenzi mbalimbali kwenye taasisi za usafirishaji, mtakubaliana na mimi kwamba sasa hivi freight za makontena zipo juu sana, zipo juu sana. Kwa hiyo watu wanaangalia watumie meli gani, na tunajua kwamba sasa hivi 70% za mizigo duniani zinatumia makontena. Sasa nini kinatumika kwa mbadala wake makontena yasipotumika? Na sio tu hivyo tu, huwezi kusema tuchukue mafuta kwenye makontena. Ni lazima zile zile tramp ships, zile zile tanker, meli za mafuta ambazo zina national interest kubwa zinatumika. Utaratibu wake unatumika vipi? Unakwenda vipi? Sasa wote wanaoshughulika na tramp ships, meli ambazo hazina utaratibu maalum, inabidi na wao wawe na flexibility kubwa sana kwenye ufahamu wao. Ndiyo maana ya hiyo port, hiyo course ya muda mfupi ya port agency. Kwa wale ambao wanataka ku maximize potential, wanataka wawe wa understanding kwenye shipping katika bigger picture, ninawashauri tu waende DMI wakachukue hii short course. Itasaidia sana wanafunzi, itasaidia sana ma importers, itasaidia sana wakurugenzi kwenye makampuni na mameneja, itasaidia sana kwa sababu mle ndani kuna vitu vimejificha ambapo sisi professionals tunajua kwamba Tanzania ilikuwa ina miss hiyo point, na ndio maana kiwasikia tu mitaani wanasema kwamba zile meli za mafuta, zile meli za ngano ni rahisi tu kuzihudumia. Sio rahisi. Na ndio maana wengine wanasema kwamba tumeleta meli Tanzania. Huwezi kuleta meli, mamlaka haiwezi kuleta meli, ila mamlaka zinahudumia meli. Wanaoleta meli ni mwenye mzigo na mwenye meli mwenyewe wanakubaliana. Sasa kuna nini kimejificha humo ndani? Wahi kabisa hii certificate uipate mapema, utakuwa na uwezo hata wa kujua meli fulani iko wapi, je, umsaidie nani, umpe nani meli anapohitaji, lakini utajua jinsi ya kupiga mahesabu yale ambayo aidha mwenye meli anadai au mwenye mzigo anadai kukiwa na mgogoro. Kuna vitu vitamu sana viko hapo ndani. Wanasheria wanapotaka kusuluhisha migogoro lazima wazifahamu concept ya jinsi port agency inavyofanya kazi. Mimi tu nitoe wito kwa wewe Mtanzania kwamba sasa hivi Tanzania kuna awareness kubwa sana ya shipping na dunia nzima. Tangu corona ilipokuwa imeingia, watu wengi walijifungia. Kulikuwa na deficit kubwa sana ya production ya vitu. Hasa baada ya watu kuanza kupambana na corona au wengine njia mbalimbali ambazo dunia inajaribu kuzitumia ili kuweza kupambana na corona, kwa sasa kuna matumaini makubwa, watu wamerudi kwenye industry. Mzigo mkubwa sana umezalishwa, unahitaji wataalamu wa kila aina. Sasa sijui tu kama kuna container ships peke yake, pia kuna tramp ships. Hata container ship yenyewe itakapokuja kwa ule utaratibu ambao sio regular na kukodishwa, itakuwa handled kama tramp ships. Meli kama hiyo utaihandle kwa namna gani? Meli inakuja mara moja inatoka, utajiwekea utaratibu gani ili ulipwe? Utajiwekea utaratibu gani hata kama nchi ina claim na meli hiyo, wewe wakala kuweza kuwa wakili mzuri serikalini kwa meli kama hiyo ambayo imeondoka, haijarudi tena. Lakini pia kwenye cargo claims unafanya nini? Kukiwa na migongano hapo utafanya kitu gani? Ni kitu kizuri kipya ambacho Watanzania ninawahimiza kabisa, kabla nafasi haijaisha na kabla hujachelewa, kwa sababu najua watu wa kwanza kupata certificate hizo zitawasaidia sana kwa ajili ya consulting, kujipatia pesa zao, calculate damage, lakini pia kufanya kazi katika mazingira fulani ya kazi, kwa sababu unatakiwa upate specialization. Unaweza kuwa na degree, unaweza kuwa na masters, unaweza kuwa na diploma, lakini tunataka tujue specific area of competence ni zipi. Unafahamu maana ya PDA au Proforma Disbursement Account, unafahamu maana ya Final DA au FDA, unafahamu nini maana ya Notice of Readiness, unafahamu nini maana ya Letter of Protest, unafahamu nini maana ya demurrage au dispatch money, unafahamu vinafanya kazi namna gani. Kwa hiyo Kabla ya kuchelewa, nenda. Na nimesikia kwamba DMI wameshatangaza tangazo hilo kwa ajili ya kuruhusu usajili wa hiyo kozi, lakini pia kuhusu jinsi ya kulipa hizo ada. Utaenda kulipa pale mwenyewe DMI, utapewa control number, utalipa pale chuoni. Kwa watu ambao ni wanafunzi walio ndani ya vyuo na wale ambao wametoka kumaliza juzi juzi hapa, ada yao ni shilingi 400,000. Lakini kwa wafanyakazi ambao kwenye industries ada yake ni 600,000. Ni ada ndogo sana ukilinganisha na competence ya hiyo course. Na ndio maana hata mimi katika uandishi wangu wa kitabu hiki cha Enhancing Your Knowledge in Shipping kilichozinduliwa pale Hyatt Regency mwezi wa 11 mwaka jana, kitabu hiki kimeeleza tofauti kati ya liner agency na port agent. Kwa umuhimu huo niliandika kitabu hiki, lakini kwa umuhimu huo kuhusu port agency, lakini kwa umuhimu huo pia DMI wameanzisha hiyo short course kwa ajili yako. Ninaamini ni short course ambayo itakuwa ni ya kihistoria ambayo ukiichelewa usije kulalamika kwamba hukuambiwa maana yake. Karibu, mimi ni Julius Nguhulla, nipo hapa kwa ajili ya kuleta awareness zaidi ya shipping ili watu wajue wanachokifanya. Nimepigiwa simu nyingi na wazazi wanataka watoto wao kuwapeleka shuleni. Nimepigiwa simu mara nyingi wanataka kufahamu shipping hasa ni nini. Ninashukuru kwamba vyuo vya Tanzania sasa hii inaanza kuwa ni kozi inayoongoza Tanzania. Shipping ni kozi inayoongoza Tanzania sasa hivi kwa enrollment kwa vyuo hasa vya transport. Ni kozi inayoongoza. Kwa hiyo kabla hujachelewa, wahi angalia jinsi serikali inavyofanya kwa sasa, inavyoongeza awareness. Bandari ya Dar es Salaam maboresho yanafanyika, Mtwara hivyo hivyo, pale Tanga hivyo hivyo, Ziwani hivyo hivyo, pale Mwanza kuna meli inatengenezwa pale, nilipata fursa kwenda kuiona ile meli. Ninaona Tanzania inapanda juu sana kwa kasi kwa ajili ya kuleta awareness za shipping. Sasa nami kitaalamu au kitaaluma nimeona kwamba niseme hayo leo ili ku clear doubt kuhusu ile course ambayo DMI wameanzisha. Asante sana. Mungu akubariki.
One Stop Center for Shipping and Logistics Solutions. Do you need help in cargo claim management, legal assistance in shipping business, calculation of ships demurrage, chartering, ship or shipping management? Do you have cargo and you need a ship? Or do you have ship and you need cargo? Ship sale or purchase, marine insurance, maritime academic and on-job training or business coaching, curriculum development in shipping for undergraduate or postgraduate studies, maritime library, maritime research and consultants, cargo clearing, forwarding, transport and warehousing, shipping agents, liner agents and port agents and protecting agents, and port marketing strategies. Millennium Maritime Management Consultants Limited is the answer for your shipping and logistics solutions in Tanzania and overseas. You may contact us through. You may contact us. Email info@mmmc.co.tz. Website www.mmmc.co.tz. Mobile +255 7351 90074. MMMC One Stop Center for Shipping and Logistics Solutions.